Nimekuja kwenu ndugu zangu kuomba tubadilisheni nchi hii. Hii sio nchi ya kuchezewa namna hii. Mwalimu Nyerere aliacha viwanda. Hapa Tabora kulikuwa na viwanda, uongo kweli? Kulikuwa na kiwanda cha nini hapa? Cha nyuzi, kipo tena? Na kingine cha nini? Cha maziwa, uongo kweli? Kipo tena? Sasa kulikuwa na kiwanda cha nyuzi hapa. Wasukuma wanalima pamba, pamba inaingia kwenye jineri, jineri inazitengeneza, inachambua zile pamba, wanaleta Tabora, Tabora inatengeneza nyuzi, nyuzi zinatoka hapo zinaenda Mwatex, zinaenda Mutex, zinaenda Dar Textile, zinaenda Sungura Textile. Tunatengeneza nguo ndani ya nchi yetu. Mnaelewa maana yake? Nisikilizeni. Nisikilizeni. Leo viwanda vyote vimefungwa. Uongo kweli? Vile viwanda leo Msukuma akilima pamba Geita, Msukuma analima pamba Shinyanga, Wasukuma analima pamba Simiyu, hata Tabora pamba inalimwa. Tulikuwa Igunga pamba inalimwa, inauzwa shilingi 1150 kwa kilo. Uongo kweli? 1150 inakwenda huko. Ile pamba ikifika kule India wanaigeuza kilo nzima, si tumeuza 1150, wao wanaingiza kwenye jineri ambazo tulikuwa nazo zama za Mwalimu, inafungwa kwenye kikaratasi gramu 200, inarudi kwenye hospitali yenu ya Kitete. Inaitwa Kitete kinini? Kitete. Kale ka gramu 200 tunanunua shilingi 10,000, wakati kilo nzima uliuza shilingi 1150. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Sasa sikiliza, hichi kiwanda cha nguo kilikuwa cha nyuzi kilikuwa kinaajiri nani? Nyie vijana, si ndio? Na sikilizeni ndugu zangu, kiwanda kinatoa ajira kwa mtu mwenye elimu na yule asiyekuwa na elimu. Kiwandani ataajiriwa engineer, kiwandani ataajiriwa mtu wa hesabu, kiwandani atakuwepo mama ntilie anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda chakula, kiwandani atakuwepo mbeba mizigo, kiwandani atakuwepo dereva wa lori. Kiwanda kinaajiri kila mtu, mwenye elimu na asiyekuwa na elimu. Sasa hicho kiwanda kilikuwa kinawaajiri nyie. Hicho kiwanda kinakuajiri wewe. Wewe ukipata hela unajenga. Ukijenga unamwajiri fundi. Fundi ananunua nyanya kwa mwingine, au wewe unanunua mfuko kwa mtu wa Tabora. Hicho kiwanda kimeuawa. Tunaagiza nyuzi kutoka hapa, tunaziagiza kutoka China. Ina maana pesa inatoka Tabora inakwenda kuagiza nyuzi China. Nyewe mnapataje ajira? Alafu wanawaambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Sio kweli, ni tatizo la kutengenezwa na viongozi wabovu wasiokuwa na uwezo. Fikiria hivi, Mwalimu aliacha kiwanda cha General Tyres, kilikuwa kinatengeneza tairi. Uongo kweli? Tairi za Tanzania tulikuwa tunatumia za ndani ya nchi. Kile kiwanda kimeuawa. Mwalimu aliacha viwanda vya kiberiti, Kibo Matches. Aliacha viwanda vya kila kitu. Hata kiwanda cha Philips pale Arusha kilikuwa kinatengeneza radio. Mwalimu aliacha kiwanda cha Bora kinatengeneza viatu vya nchi yetu. Mwalimu aliacha viwanda vya kila kitu. Leo tulikuwa na kiwanda cha tairi za magari kimekufa. Bodaboda ikiisha tairi hapa au Uyui au kwetu Kemakorere, pesa inatoka Sikonge au Kemakorere inakwenda China kuagiza tairi, wakati vijana mnafanya betting, hakuna ajira. Tuna nchi hapa. Toothpick za kutolea nyama kwenye meno zinatoka wapi? Magogo yanatoka Tabora yanakwenda China, yanachongwa chongwa, yanawekwa kwenye vikopo, tunanunua sisi. Kiberiti tunaagiza kiberiti Kenya, kinaitwa kasuku. Yaani Wakenya wakitufungia viberiti vyetu, tunarudi kwenye zama za kupekecha miti hivi ili tuwashe moto. Hivi nyie mnanielewa? Uchumi wa nchi yetu unauawa, unaharibiwa, maisha ya vijana yanaharibiwa, alafu wanakuja Makalla badala ya kuambia kwa nini hamna ajira, badala ya kuambia solution ya ajira zenu, anakuja kuambia eti sijui nini, anakuja kunisema mimi, Anakuja jioni hapa na nyimbo eti kumekucha. Sasa kumekucha jioni kama saizi wanawaambieni nyie kumekucha saizi. Saizi. Hapa kumekucha au ni jioni? Hivi wanaonaje nyie? Wanaonaje nyie? Hawana solution na matatizo ya uchumi wenu. Sisi tuna suluhu na matatizo yenu. Tutafufua viwanda. Vijana mtakuwa kwenye. Inakuwaje? Sikilizeni ndugu zangu. Inakuwaje sisi mkoa wa Tabora una ukubwa wa kilomita za mraba la 76,000. 76,000. Sisi nchi ya Rwanda ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,000. Sisi tunaagiza maziwa kutoka Rwanda. Sisi tunaagiza ngano, andazi linaloliwa Uyui, andazi linaloliwa Igunga. Ngano inatoka Ukraine kwenye vita, sisi tule ngano. Wakati Mwalimu aliacha mashamba Basotu, nyie vijana wa Tanzania mnachohitaji ni kupewa trekta, kupewa mitaji, alafu Azam aambiwe hakuna kununua ngano nje ya nchi, nunua kwa vijana wetu, mpate fedha, muwe matajiri na nyie mtanue duniani, kwa sababu pesa zipo, inawezekana mkipewa mkafanya kazi hiyo. Tukinunua matrekta tukawagawia, tukawapa mashamba, tukawapa uhakika wa soko, mtazalisha, mtapata pesa. Badala ya kwenda kuangalia mechi ya Manchester kwenye kibanda umiza, utachukua tiketi ya ndege, utaenda Ulaya kuangalia mechi na utakaa Manchester pale, unamwona mchezaji unaompenda kutoka hapa. Inawezekana, inawezekana. Tunachohitaji kama alivyosema Mwalimu, ili nchi iendelee, inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukiziunganisha kwa pamoja 890,000 kilomita za mraba. Sisi peke yetu ngapi? 945. Na ardhi ambayo ina kila kitu, ina madini ambayo hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania, Tanzanite. Ina makaa ya mawe, ina chuma, ina nickel na cobalt zinazotumika kutengeneza betri za simu na injini za ndege. Ina kila kitu, ina maji. Maji yetu, tuna ziwa lenye upana kuliko yote Afrika la pili duniani, ziwa Victoria. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, ziwa Tanganyika. Kwa nini vijana wetu hawana kazi za kufanya? Tupeni nchi hii tuinyoshe. Tuungeni mkono. Tuungeni mkono. Kipigania ni chama hiki. Inakuwaje sisi tuna bandari tunaikabidhi kwa Waarabu? Bandari ni mlango wa fedha ambao haufungiki kesho wala kesho kutwa. Uko pale, tunazungukwa na nchi 6 landlocked. Ukiwa kwenye barabara kuu zile utaona magari yanapita yameandikwa IT, yanapita kwenda Rwanda, yanapita kwenda Burundi, yanapita si kwenda wapi. Kwa nini wanapitishia hapa? Kwa sababu wao wana mlango wa bahari. Ikiingia tu gari hapa fedha inaingia. Tuko milioni 63. Waarabu wako milioni 3 peke yake. Milioni 3. Kwamba sisi 63 ni ndondocha, wao milioni 3 ndio wana akili, wamepewa bandari zetu. Nani aliyeturoga? Biblia inasema enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Tubadilishe nchi hii, tusikubaliane na mambo haya. Tubadilishe nchi hii. Tukisema haya wanasema si tumekosea. Tumekosea nini kusema haya? Tunachotaka ni nchi yetu itunufaishe wote. Tunachohitaji ni sisi wote tule keki ya taifa hili. Kwenye nchi hii leo hapa tukisema nchi ya tatu kwa dhahabu nyingi duniani, kwamba Mungu anakuja na kiingilio ni shilingi 20,000, nusu ya huu mkutano mtaenda motoni. Nasema uongo? Nasema uongo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hakuna hela, hakuna kazi ya kufanya. Mwalimu alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi. Kama ardhi tunayo na ina kila kitu, watu tunao, tunakosa nini? Siasa safi na uongozi bora. Na kwa hali iliyopo hatuwezi kupata siasa safi, hatuwezi kupata uongozi bora. Njoo hapa Mahinyila, huyu kijana huyu ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Huyu hapa ni miongoni mwa watu wanaomtetea Tundu Lissu. Akasema hivi, msomi mzuri kama alivyosema Mwalimu Nyerere ni yule anayepata maarifa anarudi kusaidia watu wake kwa maarifa yao. Huyu alipokuwa na degree kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Akawa wakili, akajishusha, akaenda kugombea kijijini kwao. Kijiji. Wakili wa mahakama kuu anaenda kugombea kijiji ambacho hana malipo ili asaidie watu wake. Mtendaji wa kijiji akamkata eti hajui kusoma na kuandika. Kwamba mtu wa CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika, lakini Mahinyila hajui kusoma na kuandika. Haya mambo yako nchi gani ndugu zangu? Alafu watu wanatuambia tuingie kwenye uchaguzi wa aina hiyo, inawezekanaje? Alafu watu wengine tulikuwa nao tukifikiri ni wenzetu, wamepewa pesa, wanasema sisi tunaogopa uchaguzi. Mimi naogopa uchaguzi mimi? Mimi nimekuwa mbunge, Mnyika amekuwa mbunge, sisi tunajua utamu wa ubunge. Lissu amekuwa mbunge, Lema amekuwa mbunge, sisi hatuogopi uchaguzi. Mimi naogopaje uchaguzi? Tunachohitaji ni level playing field ili tuingie uwanjani. Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90, wananchi wenyewe muamue nani awe rais wetu.